Sisi kama Wakikuyu tunasema one man one shillings. Wakikuyu one man one shillings.
Tuendelee, tuendelee Mkikuyu.
Tuko nyuma ya nani? Ya Gachagua. Gachagua ita maandamano. Na sasa ndio saa mzuri ya kuita maandamano Gachagua. William Ruto ako nje. Raila Odinga ako nje.
Mbaya sana.
Opiyo Wandayi ako nje.
Mbaya sana.
Wakikuyu sisi ndio tumebaki na serikali.
Mbaya sana.
Gladys Wanga ako nje.
Mbaya sana.
Bado wanakula huko White House na Obama.
Wanakula kuku.
Wanakula samaki.
Kuku.
Gachagua ita maandamano, tutoe serikali. Tuchukue hii serikali.
Gachagua hana nguvu wa uo.
Uko na sisi, sisi ndio Wakikuyu na sisi ndio tuko wengi hii nchi. Halafu
Yes.
nimesikia mwenzangu hapa akikashifu mwanahabari kwa jina
Panue bunge.
yule anaitwa nani? Abdi ama nani?
Of course.
Hajamkashifu, amempongeza, hajamkashifu.
Akimpongeza. Mimi namkashifu huyu mwenye amepongeza mwanahabari. Hauwezi enda nje ya nchi na umepanda ndege ya serikali, hujatumia pesa yako, alafu unaenda kuaibisha serikali yako huko nje.
Alienda na yake.
Tunakubali sisi hapa Kenya we are not perfect, tuko na makosa zetu. Ruto ako na makosa yake, lakini bado yeye ni Mkenya.
Nyamria nyama.
Ikifika ni vita, sisi wa Kenya lazima tupigane pande moja.
Ni mbaya sana.
Hauwezi enda kuanika uchi ya mama yako huko nje.
Chungu. Chungu.
Anaitwa nani? Abuyu, anaitwa Abuyu ama anaitwa Abuyo?
Abuyo. Yes.
Huyo anaitwa nani?
Abuyo.
Na hiyo ni jina gani?
Abuyo.
Huyo mwanahabari wa Citizen mimi namkemea.
Abuyo.
Yeah, you cannot wash our dirty linens outside. Unataka kuaibisha Rais Ruto. Na unajua vizuri tumeendea pesa. Yeah, tumeendea pesa. Unaona Ruto anakuja na bilioni ngapi? Sasa barabara inajengwa kutoka Nairobi. Barabara inajengwa kutoka Nairobi mpaka Mombasa.
Hatutaki pesa ya Ruto.
Kwani si vijana watapata kazi hapa wakijenga barabara? Hiyo si ni pesa?
Wewe umeingia UDA.
Ni wakale si vijana.
Hakuna cha UDA nimeingia.
Wewe umeingia UDA.
Hakuna cha UDA hapa. Lazima, lakini ukweli lazima isemwe.
Sasa yeye anapeleka aibu Amerika.
Hawezi peleka aibu Amerika bwana.
Aibu gani?
Ndio maana
Ruto anapeleka aibu
Amepeleka aibu Amerika.
sio,
Umeingia UDA.
ndio maana tunasema wazee wakikula, watoto wasikae na wazee kwa meza, kwa sababu watanyamba alafu waibishe wazee.
Umelipwa.
Kawala toka hapo.
Na ndio tunaona huyo mwanahabari ameenda Amerika kutuaibisha na kunyamba kwa meza White House.
Hatutaki Ruto.
I am warning you Mr. Habari, wewe maneno yako wacha, na kwanza unabaki huko, urudi na hiyo ndege yetu, unabaki huko, urudi na fare yako.
Akufe.
Asanteni.